Ukimya ulitawala, anga likagubikwa na moshi mzito wa moto, sauti za mayowe na ving'ora vikatawala. Mioyo ya Wamarekani wengi ikajawa na hofu kubwa, wakiwa hawaamini kilichowakumba. Wamarekani walijawa na maswali mengi sana, na ni mtu mmoja tu wa kuwajibu. Ndipo jioni ya tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2001, Rais wa awamu ya 43 ya Marekani George W. Bush alikuwa anashuhudiwa na Wamarekani akiwataarifu habari mbaya ya shambulio la Septemba 11 maarufu kama 9/11. Tukio hili ni la miaka 23 iliyopita. Marekani ilishuhudia tukio ambalo hawajawahi kushuhudia kabla, tukio ambalo sio rahisi kusahaulika vichwani na mioyoni mwa Wamarekani miaka na miaka. Ndege 4 za abiria zilitekwa, na kwa mujibu wa ripoti rasmi za maofisa upelelezi wa tukio hilo zinasema ndege hizo zilitekwa na magaidi, jumla yao ni 19. Magaidi hao ni wanamgambo wa kundi la Al-Qaeda lililokuwa chini ya uongozi wa Osama bin Laden. Taarifa zinasema ndege hizo 4 zote zilikuwa za abiria. Ndege zote 4 zikimilikiwa na mashirika ya Marekani. Kwa kifupi, ndege zote zilikuwa ni za Wamarekani wenyewe. Ndege mbili zikitoka shirika la American Airlines Flights na ndege mbili zikiwa za United Airlines Flights. Lakini lengo la magaidi halikuwa kuteka ndege, ila lengo lao lilikuwa ni kuzitumia ndege hizo kama silaha za shambulio lao. Ndege hizo zilitakiwa kushambulia maeneo matatu tofauti, yote yakiwa maeneo muhimu kwa uchumi, usalama na utawala wa Marekani. Kwa kifupi, niseme tu maeneo yaliyolengwa ni nguzo muhimu kwa nchi ya Marekani wakati ule. Tageti ya kwanza ilikuwa ni World Trade Center au Twin Tower katika mji wa New York City, na ndege mbili zote zilifanikiwa kufanya shambulio hilo. Tageti ya pili ilikuwa makao makuu ya ulinzi wa Marekani, jengo maarufu kwa jina la Pentagon, mji wa Virginia. Katika shambulio hili ilitumika ndege moja, na kama tu ilivyokuwa kwa kule New York City kwenye Twin Tower, hapa shambulio hili lilifanikiwa kama magaidi walivyopanga kutekeleza. Shambulio la tatu, ndege ya nne na ya mwisho, mwelekeo wa ndege hii ilikuwa ni mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Wajuaji wa mambo wanaamini ya kwamba target ilikuwa ni sehemu moja tu kati ya sehemu hizi mbili. Eneo la kwanza ni makao makuu ya nchi ya Marekani na eneo la pili ni White House, yani ikulu ya Marekani. Na kwa bahati mbaya, shambulio hili ndilo shambulio pekee ambalo kwa siku hiyo halikufanikiwa. Hivyo ukawa ni mpango mbaya kwao. Na halikufanikiwa sio kwa sababu ndege ilitunguliwa, hapana. Na kama sio hivyo, itakuwa jeshi na vyombo vya usalama wa Marekani walifanikiwa kushikilia ndege hiyo? Jibu la hapa ni hapana. Ila kitu pekee kilichopelekea shambulio hili lisitokee, ukiachana na mapenzi ya Mungu, basi washukuliwe ndugu abiria wa ndege hiyo. Abiria baada ya kupata taarifa za mashambulio mawili ya mwanzo, basi walifanya vurugu na kujaribu kuwazuia magaidi hao, kitendo kilichopelekea ndege hii ya United Airlines Flight 93 kudondoka na kulipuka nje kidogo ya mji wa Washington DC. Na wajuaji wa mambo wanasema kama isingekuwa ndugu abiria kusaidia kujaribu kuzuia shambulio hili lisitokee, basi shambulio hili pia lingefanikiwa kama yalivyofanikiwa yale mawili ya mwanzo. Mamlaka ilikuwa wapi? Mamlaka miongoni mwa mambo ya mwanzo kufanya mara baada ya shambulio la kwanza ni kujaribu kufunga anga la Marekani. Sio kufunga kama mlango, hapana, ila kuzuia ndege kwa ndege ambazo zilikuwa bado hazijapaa basi zisipae, na kwa zile ambazo zipo angani zirudi airport zilikotoka au zikatua katika nchi ya Canada. Katazo hili halikuwa tu kwa ndege za ndani ya Marekani, ila hadi zile za mataifa ya nje kuja Marekani zilizuiwa kuingia, na zoezi hilo liliendelea kwa siku 4 mfululizo hadi Septemba 13. Kama unajiuliza shambulio hasa lilikuwaje, basi shambulio lilikuwa hivi. Ndege zote 4 zilianza safari yake kutoka East Coast kuelekea California. Zote zilikuwa ni ndege za abiria, hivyo watu wote Walidhaniwa ni abiria tu wa kawaida. Tena ukizingatia halikuwahi tokea tukio kama hili Marekani. Ndege mbili zilienda mwelekeo wa mji wa New York City. Ndege ya kwanza kwa jina la American Airlines Flight namba 11 ilionekana ikielekea mwelekeo wa mtaa wa Lower Manhattan pale New York City, na ilianza kushuka na kuwa usawa wa ghorofa la World Trade Center maarufu kama Twin Tower, na wakati huo ilikuwa ni saa 2 na dakika 46 asubuhi. Ndege hiyo iligonga moja kati ya zile tawa mbili, tawa ya upande wa kaskazini. Wakati watu wakiwa kwenye mshangao, taharuki na wengine wakienda kujaribu kutoa msaada, dakika 17 mbele, saa 3 na dakika 3 asubuhi, ndege ya pili kwa jina la United Airlines Flight namba 175 nayo ikagonga tawa ya pili ya upande wa kusini. Tena hii ya pili mlipuko wake ulikuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na ndani ya saa 1 na dakika 41 tangu shambulio hilo kutokea, magorofa hayo yalianguka. Ndege ya tatu ya American Airlines Flight namba 77 ilielekea mwelekeo wa Washington DC na saa 3 na dakika 37 asubuhi ikagonga Pentagon na kuharibu sehemu kubwa ya jengo hilo. Na ndege ya nne na ya mwisho ya United Airlines Flight namba 93 ikawa inaelekea Washington DC. Wakati huo ilikuwa ni saa 4 na dakika 3 asubuhi, ikaanguka na kulipuka eneo la Stone Creek Town Field karibu na mji wa Shanksville huko Pennsylvania. Shambulio zima la 9/11 lilifanyika chini ya masaa mawili, kuanzia saa 2 na dakika 46 hadi saa 4 na dakika 3, na shambulio zima lilitekelezwa na watu 19 tu, ila liliua watu takriban 3,000. Ukiwatoa magaidi 19, watu wa kawaida wakiwemo abiria waliokuwepo kwenye ndege hizo na raia waliokuwepo kwenye majengo hayo, waliofariki walikuwa ni takriban 2977, huku majeruhi wakikadiriwa kati ya 6,000 hadi 2,500. Kupitia takwimu hizo, shambulio hili linatajwa kuwa ndio shambulio kubwa la kigaidi lililowahi kufanyika kihistoria. Pia 9/11 ndio tukio lililowaua maofisa usalama wengi, kuanzia zimamoto na wanajeshi wa usalama, kuwasahau watoa huduma wengine wapatao 300. Shambulio hili la Marekani halikukaliwa kimya. Siku chache mbele, US na NATO walianza operation rasmi, maana zilikuwepo lakini zilirasimishwa mara baada ya shambulio la 9/11 kwa nchi za Middle East kama Afghanistan, Pakistan, Iraq na Syria. Lengo lilikuwa kupambana na kutokomeza makundi walioyaita ya kigaidi kama Al-Qaeda, Mujahideen na mengineyo. Marekani na washirika wake walimshutumu Osama bin Laden na Al-Qaeda kuhusika na shambulio hilo, lakini sio Osama bin Laden wala Al-Qaeda waliowahi kukiri kuhusika kwenye shambulio hilo. Mwaka 2004 ulitolewa mkanda uliovuja akionekana Osama bin Laden kukiri kuhusika na shambulio hilo, lakini mkanda huo ulipingwa na watu wengi, achilia mbali Al-Qaeda na Osama bin Laden mwenyewe, ila hata baadhi ya Wamarekani wenyewe walisema huo ni uongo. Mwaka 2011 Marekani chini ya utawala wa rais mstaafu wa awamu ya 44 Barack Obama, ambaye alirithi mzozo huo kutoka kwa rais aliyemtangulia George W. Bush, walitangaza ya kuwa wamemuua kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden. Osama bin Laden ndiye mtu anayeshikilia rekodi ya kutafutwa miaka mingi na kwa gharama kubwa zaidi Marekani kama sio duniani. Lakini kwa nini ukiacha nchi zote duniani, US na NATO walishutumu na kuzivamia nchi hizo tu za Middle East? Mfano mdogo tu, mpaka kesho hakuna ushahidi wowote wa nchi kama Iraq kuhusika kivyovyote kwenye shambulio hilo la 9/11, na dunia nzima inajua, kiasi kwamba hata wananchi wa Marekani wenyewe wanaidhihaki serikali yao kwa kutengeneza vibonzo kuonesha uonevu wao kwa nchi hiyo. Lakini US walitoa sababu kwa nini nchi hizo hasa kuhusika. Sababu ya kwanza ni kwamba US inasupport Israel dhidi ya nchi za Kiarabu kwenye migogoro yao huko Middle East. Lakini sababu ya pili, nchi hizo Zinalipiza kisasi kwa vitendo vyote vibaya vya Marekani juu yao. Na hizo ndizo zilikuwa miongoni mwa sababu ambazo US na NATO walitoa. Lakini tukio la 9/11 ni tukio ambalo halijawahi kuwa na majibu ya moja kwa moja ya wahusika hasa wa shambulio hilo, ukiachana na ripoti za serikali ya Marekani kushutumu Osama bin Laden na nchi za Kiarabu. Kuna ripoti ya CIA ambalo ni shirika la kijasusi la Marekani inayosema muhusika wa shambulio hilo ni nchi ya Israel. Tena kuna ripoti zingine zinataja viongozi wakuu wa Marekani kushirikiana na Israel kuhusika na shambulio hilo. Shambulio la 9/11 linafikisha miaka 23, ila bado ni miongoni mwa matukio tata zaidi kuwahi kutokea duniani. Hii ni stori ndefu sana na hiki ni kionjo tu. Makala hii imeandikwa na Abduli Mboloma na kusimuliwa kwako na Master Jimmy. Hii ni Clouds Digital.